Sifa za kuitwa mume mwema kwa familia yako. Je, wewe ni baba bora nyumbani mwako? Unazo sifa za kuitwa
Mpende mwenzako, penda watoto wako, mhurumie mke wako. Kumbuka katika familia kuna mambo mengi yanayosababisha mtu kuchoka. Yawezekana mume ametoka kazini amechoka, wakati huo anapaswa apate muda wa kupumzika. Mama unahitajika uweze kumhurumia, kuona kazi alizozifanya ni ngumu, na hatimaye unamwacha aupate nafasi ya kupumzika. Lakini vile vile baba, thamini mkeo ukijua kabisa kwamba yuko na kazi ambazo alizozifanya. Kama kuna kazi ngumu ni zile za nyumbani. Asubuhi umeamka kabla ya usiku kuisha, unafanya shughuli za nyumbani mpaka ikifika jioni, yani kiukweli umechoka. Hata kama baba ametoka kazini, ni kweli amechoka, lakini athamini kazi ya mke wake aliyemwacha nayo pale nyumbani. Usije ukasema kwani kuosha vyombo ni kazi, ama kwani kuangalia watoto ni kazi. Kila mtu amthamini mwenzake kwa kazi alizozifanya. Lakini pia tafuteni muda wa kupongezana. Mwanaume akitoka kazini, anapomuona yule mama amechoka, anapomuona na shughuli nyingi pale nyumbani, kazi za nyumbani kwa kweli hata mimi ukinipa siziwezi, kiukweli ni ngumu. Kwa hiyo thamini hata zile kazi anazozifanya. Lakini wengi kati ya maharusi wanaofunga ndoa duniani, hata katika bara hili la Afrika, wengi wanapokuwa wamefikia hatua ya kufunga ndoa na kuoana, wanatarajia kupata watoto. Leo tutaangalia namna gani ya mahusiano kati ya mke na mume. Je, wakati mlipooana mlikuwa na watoto? Mbona mlipendana kabla ya kupata watoto? Lakini changamoto katika bara la Afrika tumeona kwamba mwanamke anapoolewa katika familia, matarajio ya yule mume alikuwa akifikiria kwamba anatamani kupata mtoto, lakini amekaa labda mwaka wa kwanza hajapata, amekaa mwaka wa pili hajapata mtoto, amekaa akisubiria mtoto hapati. Mwisho wa wakati yule mwanamke anaonekana kwamba yani si mwanamke, anaonekana tatizo katika familia. Mwanamke anakaa katika hali ngumu ya mawazo na uchungu, kana kwamba yeye ndiyo mletaji mbegu katika uoteshaji. Kumbuka mwanamke ni sawasawa na shamba lililowekwa mbolea, lililowekwa maji, lililopaliliwa vizuri, na unapochukua mbegu sasa, unapopanda katika ile shamba, kumbuka ile mbegu itaota na itaota kwa ubora. Lakini unapokuwa unafikia hatua ya kumsimanga na kumnyanyasa yule mwanamke, tayari umevuka mipaka. Yawezekana tatizo hilo aliko kwa yule mama, tatizo lile yawezekana limesababishwa na wewe mwenyewe. Kwa hiyo ushauri unatolewa hapa kwamba hakikisha unakwenda kupima afya yako. Pima afya yako wewe na mume wako, nenda na mke wako, nendeni mkajue afya zenu. Tumkumbuke mtu mmoja ambaye anaitwa Ibrahim. Ibrahimu alikaa na mke wake ambaye ni Sara kwa muda wa miaka mingi, na Ibrahimu alikaa akawa mvumilivu kwa muda mrefu, na alisubiria ahadi ya kupata mtoto, na huyo mtoto Mungu alimpatia kwa wakati Mungu alioutaka. Kwa hiyo yawezekana katika maisha unaweza ukafikiria jambo kwamba unalitaka kwa wakati huo unaotaka wewe. Kumbuka kuna nafasi ya Mungu. Usiwaze jambo likapitiliza mpaka kupita mawazo ya Mungu. Jambo hili la kuchelewa kuzaa, kama tutaendelea kwenda kuchunguzana kwa wataalamu kuona pande zote mbili, maana hata wanaume pia yawezekana hali zao hazijakaa sawa. Yawezekana ukawa una jembe lakini jembe likawa limekatika mpini. Lakini pia yawezekana una jembe lakini jembe labda lina pengo. Sasa hapa anasema kwamba ni jukumu la kwenda Yako inakaa sawa na ya kuweza kufanya ujione salama kwa uzazi wako na dhidi ya kutatua tatizo uliko nalo. Kwa hiyo usitoe lawama kwa mwenzio, hakikisha kwamba unamsaidia. Hata yeye kitendo cha kukaa bila mtoto, kile kitendo hakimfurahishi tena, yawezekana maana hata hivyo ameolewa katika mji wa watu, kule katika ule mji atakutana na mawifi, atakutana na mama mkwe, atakutana na ndugu jamaa wa upande wa mume, watamnyanyasa yule binti. Kiukweli anaumia kuliko wewe mwanaume unavyoumia. Anaumia kwa sababu manyanyaso anayoyapata sio stahili yake. Hata yeye anasubiri mbegu iweze kuoteshwa kufika katika viwango vya shamba lililopaliliwa vizuri, lakini anakuta mbegu haioti. Kwa hiyo kwa kulaumiana na kudharauliana juu ya jambo hili, wanaume na wanawake wengi wametoka nje ya ndoa. Narudia tena kwamba wameacha uaminifu wao kati yao na wake zao, na mwisho wa wakati wengine wametoka nje wakifikiria kwamba watazaa kule nje, lakini kumbe wangekaa wakatulia, na wakati huo bila kujua kwamba damu yake na damu ya mwingine bado hazijapatana kwa wakati ule. Kwa hiyo kaa vumilia mpaka damu zitakapokaa ziwe zimepatana. Kumbuka wewe umetoka kivyako nyumbani na yule amekulia kivyake nyumbani, ni mpaka mukae mufanane. Mtakapokaa, mtakaporidhiana na kukubaliana na kukaa na kutulia, mpaka hapo basi mambo yatakuwa yamekaa sawa. Lakini pia hapa ameonyesha ushauri, anasema kwamba kwa kutafuta kujaribisha kwa wengine, hiyo imekuwa tatizo kubwa na imekuwa familia. Yawezekana mama kwa sababu amekosa kupata mtoto kwa yule mume, yule mama naye anatafuta mbegu kule kwa wanaume wengine. Hiyo ni hatari. Kwa hiyo utashangaa anamwambia mume wake, mume wangu nimeshakuwa mjamzito, lakini la ajabu linalotokea, tayari anabeba mimba na mtu mwingine, na mtoto akizaliwa pale anazaliwa mtoto mzungu au mchina, na wakati huo yule mume wake ni Mwafrika mweusi. Sasa wanaulizana katika familia, haya, huyu mchina ametokea wapi katika mji huu? Kwa hiyo pia imekuwa ni changamoto. Wanafamilia wengi wamekwisha kukosana na kuvurugana, kisha kwa sababu wamekosa uvumilivu. Ewe baba unayenisikiliza, ewe mama unayesikiliza, masuala ya kupata mtoto ni baraka kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo hakuna fundi wa kusema mimi naweza kuweka mbegu ya uzazi. Ni mpaka Mungu aruhusu kwa wakati na muda ambao Mungu anataka, basi utapata kwa wakati wake. Usifosi mambo, usijaribu kuyafosi, acha haraka. Ibrahimu kama angekuwa na haraka angemfukuza Sara aliyeishi naye miaka mingi kwa upendo mpaka Sara akafikisha miaka 90 bila mtoto. Je, leo kuna mwanamke ambaye ameshafikisha miaka 90 katika karne hizi ambaye anaweza kuzaa? Lakini tunaona jinsi gani Mungu alivyompatia Sara uvumilivu, akakaa pale, lakini na Ibrahimu naye akakaa pale kwa muda mrefu, lakini bila mtoto. Lakini alipofikisha miaka hiyo, Mungu akaruhusu Sara apate mtoto, tena mtoto wa uzee, na huyu mtoto akaitwa Isaka, ambaye leo naye ni chimbuko la makabila ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Isaka naye alipooa alikaa na Rebeka miaka mingi bila kuzaa. Hivyo waoneni hawa ndio walimu mabingwa ambao tunapaswa kujifunza kwao. Tunamuona naye alikaa kwa muda mrefu, lakini hakuthubutu kutoka nje ya ndoa wala kujaribisha ulimwengu mwingine huko. Usilete asili nyingine ndani ya familia, ni matabaka mawili tofauti ambayo yatakuwa na tabia tofauti tofauti. Sikiliza, kaeni kwa utulivu na amani huku mkimtegemea Mungu daima, mkimwendea Mungu kila wakati, yeye ni mwaminifu na wa haki hata watimizie haja zenu. Hii inapatikana katika kile kitabu cha Luka 18 mstari ule wa 17. Vumilia rafiki yangu, nataka nikwambie, vumilia. Mimi mwenyewe ninaongea hapa nilipata uvumilivu wa kutosha katika familia yangu. Nilikaa na mume wangu kwa muda mrefu, japo tulikaa katika miaka 3 na pointi bila kupata watoto, lakini tulikaa tukaendelea kuvumilia, tukaendelea kumuomba Mungu na Mungu alitupatia watoto. Na mpaka sasa mimi ni mama wa watoto 5. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilivumilia. Kwa hiyo kaka unayefikiria kuoa, kijana ambaye una mpango wa kwenda kuwa na familia, usije ukawa na haraka katika kutafuta watoto. Watoto ni mbaraka unaotolewa na Mungu mwenyewe. Na hata hizo mbegu Mungu alizokupatia, Mungu ndiye anayeimarisha mbegu za uzazi ili hatimaye mtoto aweze kuzaliwa. Lakini pia wakati unapohitaji mtoto, vile vile yapaswa uombe. Unapokwenda katika masuala ya mahusiano kati yako wewe na mke wako, tafadhali omba. Bwana asifiwe. Mwambie Mungu, hii ni ndoa na ni ndoa yangu takatifu, na katika nyumba yangu Bwana tunahitaji tupatie mtoto, na mtoto ni mbaraka kutoka kwako. Ninakusihi Mungu, nipatie sawasawa na mapenzi yako, na Mungu wa mbinguni atakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Epuka haraka, epuka harara. Usitoke nje ya mke wako eti unaenda kutafuta mtoto. Usitoke nje ya mume wako eti unaenda kutafuta mtoto. Tulia mpaka saa ya Mungu atakaposema kwamba sawa, sasa unatakiwa upate nini? Mtoto. Mungu atakupatia. Basi Mungu aendelee kutubariki na aendelee kubariki somo hili tunapolitafakari, liendelee kutusogeza karibu na Muumba wetu katika jina la Yesu. Amina.